Jina langu ni Fortunata Tem, ni mkurugenzi mtendaji wa My Legacy. Leo tumekusanyika hapa na washirika wetu kwa maana ya wawakilishi wa Azaki ili tuweze kujadili kuhusiana na project yetu mpya ambayo inaitwa Miale ya Kijani au kwa Kiingereza ni Green Frames. Ni project ya kutengeneza filamu ambayo itaonyesha wanawake katika jamii wanavyokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya kuwa na ule ustahimilivu. Kwa maana mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho tutaendelea kuishi nacho na changamoto zake zitaendelea kutukabili, na kama watu ambao inabidi tuendelee kuishi, lazima tuweze kujua namna ya kupambana na hizo changamoto. Na filamu hii itasaidia katika kuwapa wale ambao wanakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kuweza kuweka sauti zao katika filamu, badala ya kusemewa, wao wenyewe ndio watakuwa wanasema, kuonyesha ni vipi mabadiliko hayo ya tabia nchi yanawaathiri, lakini ni vipi pia wameweza kuwa wastahimilivu kwa maana ya kuendelea na maisha na shughuli zao za kila siku. Na hii itatoa changamoto, itatoa hamasa kwa wengine pia waweze kujua kwamba sio lazima kukaa na kusubiri ili uje usaidiwe, lakini unaweza ukafanya chochote na kuendelea kuishi kama jinsi ambavyo unatakiwa uishi.
Mimi naitwa Mandolin Kahindi, ni program manager wa mradi wa Vijana at Work ambao unatekelezwa na CIDEA kwa kushirikiana na Goethe Institute, na mradi huo wa Vijana at Work umefadhiliwa na EU. Mradi wa Vijana at Work unalenga kuweza kutumia sanaa bunifu kama njia mojawapo ya kuweza kufikisha ujumbe wa mambo mtambuka. Tunasema tunatumia sanaa kwa maana ya filamu, sanaa kwa maana ya maigizo theater, lakini pia tunatumia na redio za jamii kama njia ya kuweza kufikisha ujumbe kwenye maeneo matatu. La kwanza ni mabadiliko ya tabia nchi na uhimilivu kwa jamii, lakini ya pili ni mambo ya usawa wa kijinsia, na la tatu ni ile tunasema artistic freedom, uhuru au uwezo wa wasanii au wabunifu kutumia sanaa yao kuweza kama njia mojawapo ya kujielezea, lakini kama njia mojawapo pia ya kujipatia kipato. Tumeamua kutumia sanaa kwa maana ya ubunifu ule kwa sababu ni medium ambayo ina watu wengi.